Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wametoa wito kwa wananchi wanaoishi katika maeneo hatarishi kuyahama maeneo hayo ili kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na mafuriko.
Wakizungumza jijini Dar es Salaam katika eneo la Kijitonyama kwa Ali Maua, wakazi hao wamesema japokuwa serikali inaboresha miundombinu, ni vyema wananchi wakahama katika maeneo hatarishi. Taarifa ya Shere Thomas inafafanua zaidi.
Mapema leo jiji la Dar es Salaam limepata baraka ya mvua kubwa iliyoambatana na radi, mvua iliyodumu kwa takribani saa 8. TBC imepita katika maeneo mbalimbali, ikatua katika eneo la Kijitonyama Ali Maua kwenye mto maarufu kama Mto Ng'ombe. Shughuli za uzalishaji mali zikasimama kwa muda kwa baadhi ya maeneo ili hatua za tahadhari zichukuliwe. Tukazungumza na uongozi wa serikali ya mtaa wa Ali Maua ambapo linaibuka suala la waliolipwa na wasiolipwa fidia ili kupisha eneo hilo.
Tunachoomba kwamba kwa sababu tuliambiwa kwamba pesa ya mto wa ng'ombe ipo, basi kama ipo ifanye kazi, kwa sababu huwezi kulipa mita 1.5 au mita 2 kama unavyoangalia ramani inavyosema kwamba hapa wamelipa kidogo, kama hapa wamelipa kidogo, hii nyumba haijalipwa, ile nyumba haijalipwa, hii nyumba imevunjika haijalipwa. Kwa hiyo nitegemea mtu atapanuaje? Wanasema mtu atakajengee, wanajengaje mtu hata nyumba haijatoka?
Wananchi nao wakawa na neno kuhusiana na mvua hiyo.
Tulikuwa tunasikia kwa wenzetu kwamba sasa hivi mvua zinapiga si za kawaida, haswa kanda ya kati pamoja na kanda ya magharibi, lakini leo tumejionea kwamba hali halisi, na pia nichukue fursa hii kuwapa pole wananchi wangu wote ambao wamefikiwa na matatizo haya.
Kutokea mitaani majira ya alasiri, jeshi la polisi kwa kushirikiana na shirika la utangazaji Tanzania TBC limefanya doria kwa helikopta katika anga la jiji la Dar es Salaam ili kupata picha ya athari ambayo imetokana na mvua hizo. Mkuu wa doria hii, kamishna msaidizi wa polisi Juma Ndaki, anataja maeneo yaliyoathiriwa zaidi na mvua za leo.
Katika safari yetu yote ambayo tumezungukia maeneo mengi ya Kawe, Ubungo na maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam yako katika hali nzuri. Pamoja ya kwamba kwenye mito yote ambayo iko katika maeneo hayo imejaa maji, lakini iko katika hali ya ushwari. Tunarejea tu katika eneo letu hili la Mto Msimbazi, limechukua eneo kubwa kuanzia maeneo yote ya Vingunguti, telemuka na hilo bonde mpaka kufikia Selander Bridge, lote ile limejaa maji, limetapakaa maji na baadhi ya maeneo maji yameingia kwenye nyumba.
Na hapa kamishna msaidizi Ndaki anatoa tahadhari.
Tunaomba wananchi wawe wasikivu. Sehemu zote ambazo ziko kwenye mabonde ambayo ni hatarishi, ni vyema watii sheria, amri, matamko yote ambayo yanatolewa na watu wote ambao wana mapenzi mema kwa ajili yao wenyewe.
Pamoja na ukubwa wa mvua ilionyesha, ahueni ni kwamba licha ya mafuriko na shughuli za kijamii na kiuchumi kusimama katika baadhi ya maeneo, hakuna taarifa za vifo zilizoripotiwa. Asher Thomas, TBC.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.